Kwamba kama watengeneza magari wanaposema ya kwamba kwenye hii gari yangu weka dizeli, ikifanya hivi kaweke petroli, ukichanganya gari ya petroli ukaweka dizeli unaua. Ndivyo ilivyo kwa mwili pia. Mungu amekwambia weka hiki, ukichanganya ukaweka unachokijua mwenyewe, unajiangamiza wewe mwenyewe, utatumia gharama nyingi sana na hautakuwa na mtu wa kumlaumu. Ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Niwakaribishe tena, ikiwa ni siku ya tatu kama sikosei, tunaendelea na hii mikutano yetu. Ni kukumbushe kidogo vile ambavyo tulipitia jana kwa ufupi. Kuna mambo ya msingi ambayo jana tulisema ya kwamba tunapaswa kuyaweka kichwani siku zote tunapoendelea na hii mikutano. Tunapokaa kuzungumza habari ya afya, tulisema kuna mambo ya msingi ambayo hayapaswi kuondoka vichwani mwetu. La kwanza nilisema hivi ya kwamba sisi sote tumeumbwa na Mungu. Wapendwa, kuna mtu anayebisha hapo? Hakuna. Wote tumeumbwa na Mungu. Jambo la pili tulisema hivi, ikiwa tunakubali ya kwamba mimi na wewe tumeumbwa na Mungu, basi amini ya kwamba Mungu ndiye anaekujua vizuri kuliko daktari yeyote ulimwenguni. Mmenielewa? Sawa sawa, eh? Kwamba ikiwa tunakiri Mungu ndiye aliyetuumba, basi na tuamini ya kwamba yule aliyetutengeneza ndiye anayetujua vizuri zaidi ya daktari, zaidi ya mtaalamu wa afya yeyote duniani. Hilo la pili. Na la tatu tukasema, ikiwa tunaamini ya kwamba Mungu ndiye anayetujua vizuri zaidi ya daktari yeyote duniani, la tatu ni hili: tunapaswa kufuata maelekezo yake, namna ya kuishi, namna ya kuenenda, ili tuweze kuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anayetujua vizuri. Nikupe mfano kidogo. Tuna magari, bahati nzuri hapa tulipo magari yapo mengi sana ya kutosha hapa tunayaona. Haya magari kwa namna yalivyotengenezwa yanatofautiana, nisemee tu kwa habari ya mafuta ambayo yanayatumia. Kuna magari yanatumia dizeli na kuna magari yanatumia petroli. Sijui kama kuna mafuta mengine tofauti na hayo ambayo yanatumika kwenye magari. Sawa sawa, wapendwa. Sasa yule aliyelitengeneza hilo gari, yule aliyeliunda hilo gari, kuna namna ambayo ameliunda na mafuta ambayo hilo gari linahitaji. Chukulia mfano kwa magari ambayo yanatumia diesel, sawa sawa, eh? Na unapokwenda kununua gari linalotumia diesel, yule anayekuuzia hiyo gari atakupatia maelekezo sahihi ya kwamba hii gari ili iweze kuwa salama inahitaji uweke mafuta ya aina gani? Diesel. Sawa sawa, waheshimiwa. Sasa ikitokea, nasema ikitokea ukaondoka na hilo gari ambalo umeambiwa mafuta linatumia aina ya dizeli, wewe ukaenda kujizima data, ukaenda kuweka petroli kwenye gari inayohitaji dizeli, unadhani nini kitatokea? Kuna uwezekano mkubwa sana wa hiyo gari kufa, si ndio hivyo wapendwa, eh? Yeah? Naamini tuko sawa. Sasa vile vile namna pia Mungu alivyotuumba sisi, ametuumba katika mfumo ambao ametoa maelekezo ya kwamba huu mwili kwa namna nilivyoutengeneza unahitaji kutumia mafuta fulani, unahitaji kutumia vitu vya aina fulani ili uweze kudumu kuwa salama. Na mara tu itakapotokea ukabadilisha ya kwamba umeambiwa uweke dizeli ukabadilisha ukaweka petroli, automatically unaua. Kwa hiyo na sisi pia mara tu nitakapobadilisha nikaacha kile ambacho Mungu ameniambia nikiweke kwenye huu mwili ili uendelee kuwa salama, automatically nakwenda kuua. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna magonjwa mbalimbali ambayo tunakutana nayo, wakati mwingine hatuna hata sababu ya kulaumu wengine, ila tunapaswa kujilaumu ni sisi wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe ndio chanzo cha kujiingiza kwenye hizo changamoto.
Kwa sababu ya sisi wenyewe kushindwa kuzingatia masharti ambayo tumepatiwa. Sasa twende pamoja tunapokwenda kuangalia hatua ya kwanza. Mungu alipotuumba, kitu cha kwanza cha msingi zaidi ambacho alituagiza kuweka katika miili ni nini? Na hapo tunakwenda kuangalia kanuni namba 1. Tulisema jana kwamba zipo kanuni mbalimbali ambazo zinatuongoza. Sasa leo tunakwenda kuanza hatua ya kwanza, kanuni ya kwanza ambacho Mungu alituambia ya kwamba ukiweka hichi katika huu mwili, mwili wako utakuwa salama. Na mara utakapogeuza ukaweka unachokijua wewe mwenyewe, automatically unakwenda kujiangamiza wewe mwenyewe. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 29. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 29.
Mwanzo 1 mstari wa 26 anasema 29 anasema, Mungu, nimewapa ninyi kila mmea utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula.
9 Jamani, tumesikia hilo fungu vizuri.
Tazama, nimewapa ninyi kila mmea utoao mbegu ulio juu ya uso ya nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula.
Asante. Maelekezo namba 1 yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Nisikilize vizuri. Maelekezo namba 1 yanatoka kwa mtengeneza gari. Sawa sawa wapendwa? Elekezo la kwanza linatoka kwa mtengeneza gari, anakwambia gari hii inatumia dizeli. Elekezo la kwanza linatoka kwa Mungu, anakwambia nimekupatia miche itoayo nini? Naye anakwambia kwamba hiki ndicho kitakachokuwa chakula. Kwa hiyo kwa ujumla naweza kusema kwamba kanuni namba 1 ambayo tutakwenda kuiangalia ni habari ya chakula. Sawa sawa wapendwa? Ni kitu cha msingi sana ambacho Mungu alitupatia akijua kabisa ya kwamba huu mwili kwa namna nilivyoutengeneza, kwa namna nilivyouunda, unahitaji kupatiwa chakula ili uweze kubaki salama. Lakini hata hivyo Mungu hakusema tu chakula alafu akatuacha hewani. Bado akatuambia ni chakula cha namna gani ambacho kinafaa zaidi ili huu mwili uweze kwenda. Na utakapochukua hatua ya kufuata kile ambacho ametuagiza, ni kanuni ambayo ukiondoka tu automatically matokeo yake utayapata, na ukitembea kwenye mstari matokeo yake unakutana nayo. Sasa hatua ya kwanza, kanuni ya kwanza, Mungu anatupatia chakula, akithibitisha kwamba kwa namna nilivyounda huu mwili unahitaji kupewa nini wapendwa? Chakula. Hakusema tu chakula akatuacha hewani, akatuagiza kabisa chakula, miche itoayo nini? Miche itoayo mbegu na matunda ambayo ndani yake kuna nini? Ambayo kuna mbegu. Naamini tuko pamoja. Sasa hicho kilikuwa ni chakula cha kwanza. Kadri tunavyoendelea tutaendelea kuangalia mengi zaidi, kwa sababu kwa hii kanuni ya kwanza tu na habari ya lishe inatosha kabisa kumaliza mikutano ya wiki mbili, wiki tatu tukiangalia lishe peke yake. Ngoja tu nikupe mfano kwa upana wake, kwa ufupi kidogo. Kwenye habari ya chakula kuna vitu vya msingi ambavyo tunapaswa kuangalia. Cha kwanza, napaswa kula nini? Yaani ni chakula gani bora zaidi? Sawa sawa. Cha pili, hicho chakula ambacho kinasemekana kuwa ni bora kinapaswa kuliwa kwa utaratibu upi? Sawa sawa. Kinapaswa kuliwa kwa upi? Nikupatie mfano mdogo.
Kuna kosa moja kubwa sana ambalo huwa tunalifanya, lakini huwa tunalifanya aidha kwa kutokujua au tunalifanya makusudi, yaani tunajua ya kwamba hili ni kosa. Kosa lenyewe ni dogo lakini ni kubwa, habari ya kuchanganya chakula na maji. Haujanielewa? Nasemea kale katabia ambako unachukua katonge unakaweka, unachukua kengine unakaweka, alafu hapo hapo unachukua kaglasi ka maji nako unafanyaje? Na mara nyingi wengi tumekuwa wakarimu sana kiasi kwamba akija mgeni unamtengea chakula mezani, unamwekea na glasi ya maji hapo, kwamba mgeni karibu, chakula hichi hapa. Ukisikia kiu ukiwa tonge ya pili ya tatu, kuna maji hapo, unaweza ukakuluzia. Ni kukuluzia eh? Hivyo hivyo, naamini tunaelewana. Tunaona ni kawaida, lakini leo nikwambia kwamba ni kosa kubwa tunalolifanya ambalo matokeo yake ndo hayo huwa yanakuja yanatusababishia matatizo makubwa sana ya matumbo. Sio tu ya matumbo, hata katika mifumo yetu ya mwili kwa ujumla. Ngoja nikupe na hichi ni kuonyesha ni kwa namna gani ya kwamba maji yanaleta changamoto. Kwa kawaida unapoweka tonge yako mdomoni, sawa sawa, ubongo unaanza kupiga hesabu zake, sawa, ya kwamba kuna kiasi fulani cha tonge kinakuja tumboni. Kuna vitu tumesoma shule ya msingi kule na sekondari tunaviita digestive juices. Kuna juisi fulani ambayo huwa inamwagwa kwenye tumbo chakula kikifika pale, ambayo inasaidia kile chakula kumeng'enywa. Naamini mtakuwa mnanipatapata angalau. Sasa hiyo juisi inayomwagwa, tonge inapokuwa mdomoni inatafunwa pale, inakatwakatwa, inavunjwa vunjwa, ubongo tayari unatembeza hesabu zake. Kuna kiasi fulani cha tonge kinashuka, na hichi kinachokuja nahitaji kukimwagia kiasi fulani cha digestive juice, kiasi fulani cha juisi kwa ajili ya kuimeng'enya, ambacho kinaweza kukamilisha huo umeng'enyaji wa hiyo tonge. Sawa sawa. Sasa hapo hapo ile tonge inakwenda fup. Tonge inapokwenda at the same time unaongeza na maji. Zingatia, kilichopigiwa hesabu na ubongo ni ile tonge. Sawa sawa. Ubongo ukaruhusu juisi ikamwagwa. Baada ya juisi kumwaga, wewe ukaenda ukaweka maji. Baada ya kuweka maji, ile digestive juice inakwenda kuwa diluted. Diluted inakwenda kuyeyushwa, inakwenda kupunguzwa nguvu. Ni sawasawa na chumvi ambayo umeweka iko standard, iko sawa, alafu iongezee maji, nini kinatokea hapo? Umenielewa? Kwa hiyo na hiyo digestive juice nayo inakwenda kufanyiwa hivyo, na inapofanyiwa hivyo inapunguzwa nguvu kiasi kwamba sasa haitakuwa na uwezo wa kufanya ile kazi yake kama ambavyo ingefanya ikiwa haujaiwekea maji. Ziko sababu zingine, na mimi tukipata muda huko mbeleni tunaweza tukaziangalia pia. Lakini sambamba na hilo, tukianza kuzungumzia kwa habari ya lishe peke yake, kuna wakati tutafika tuanze kuangalia habari ya chakula tunachokula na mifumo ya mwili. Nashukuru sana, naonyesha kwamba muda wangu tayari ushaniacha. Nashukuru sana, naomba dakika kama nikisema mbili sije nikadanganya tatu, nipe tano, mtu wa Mungu. Tukianza kuangalia habari ya chakula na mifumo ya mwili, nayo tunapaswa kuzingatia pia. Tuna mifumo karibia 12 inatofautiana na hata virutubisho ambavyo vinahitajika kwa hiyo mifumo pia vinatofautiana. Chakula kinachohitajika kwa ajili ya misuli ni tofauti na kinachohitajika kwa ajili ya ubongo. Kwa hiyo inategemeana hicho chakula unachokula kwa wakati huo unalisha nini. Nikupe huu mfano mdogo. Kuna kwa vitu tunajaribu kujifunza, tunafahamu maharage, kila siku tunakula maharage, tunayafahamu. Ukiliangalia lile harage kwa namna lilivyo, nenda kaangalie na figo yako, sawa sawa. Figo anyway, kama haujui figo ilivyo leo na kukumbusha tu ya kwamba muundo wa figo una Elekeana sana na muundo wa maharage, ikiwa na maana gani? Ya kwamba maharage ni kitu bora sana kwa ajili ya nini? Si mmenielewa? Achana na maharage, twende kwenye parachichi. Tunayo kila siku tunanunua 500 500 humu mtaani. Ukichukua hilo parachichi ukalikata pale katikati, ukiliangalia namna lilivyo, linaelekeana sana na mfumo wa uzazi wa mwanamke. Sawa sawa. Hii inakupatia picha gani? Hii inakwambia tu ni kwa namna gani ya kwamba parachichi ni nzuri zaidi kwa na sijui mnanielewa nyewe watumishi wa Mungu. Lakini hata hivyo pia kwenye parachichi mbaya zaidi, wengi tumekuwa tukinunua maparachichi, tunakula lile parachichi, tunatupa ile mbegu yake. Lakini mbegu ya parachichi ndo ina virutubisho vingi zaidi ya lile parachichi unalokula. Kwa maana kwamba tunapotupa mbegu ya parachichi unatupa karibia 70% na ya virutubisho, alafu unachukua 20 na ndiyo unayokula. Kuna habari ya vitu kama matezi dume, habari ya matatizo mengi ya mifumo ya uzazi. Kwa asilimia kubwa mbegu ya parachichi inaweza ikakusaidia hayo yote. Na hapa tu ni wasihi kina mama, jitahidi kuwatengenezea kina baba chai, juisi zinazotokana na mbegu za nini? Za parachichi. Mtakuwa mmewaokoa kwa kiasi kikubwa sana. Jamani, kwenye lishe yako mengi, nilitamani tusogee zaidi, lakini muda wetu haututoshi. Hadi kufikia hapo, kwa dakika moja tu, kuna mtu ana swali? Hakuna swali. Kuna mtu ana nyongeza kwa huu muda mfupi? Hakuna. Basi wapendwa, Mungu awabariki sana. Kuna mahali ilibidi tufike, lakini muda nao ndio hivyo una tulimit, lakini hata hapo tulipofikia bado katika hatua nzuri. Nikukaribishe
Tunapokwenda kupiga hatua nyingine, tukiendelea.
kwa uzuri zaidi na habari ya lishe hii hii, lakini cha kuzingatia zaidi ni kwamba kama watengeneza magari wanaposema ya kwamba kwenye hii gari yangu weka dizeli, ikifanya hivi kaweke nini ile tunaita petroli. Ukichanganya gari ya petroli ukaweka dizeli unaua. Ndivyo ilivyo kwa mwili pia. Mungu amekwambia weka hiki, ukichanganya ukaweka unachokijua mwenyewe, unajiangamiza wewe mwenyewe, utatumia gharama nyingi sana na hautakuwa na mtu wa kumlaumu. Mungu awabariki sana. Tuombe. Asante Baba muumbaji mfalme, asante kwa haya machache ambayo umetukumbusha kwa siku ya leo. Endelea kuwa pamoja nasi tunapoendelea na vipindi vingine. Turudishe kesho pia tukaendelee kujifunza ukuu wako. Naomba haya nikiamini kwa jina la mwanao Yesu Kristo, amina.